Dada wa Diamond Platnumz maarufu kama Esma Platnumz bado anaendelea kufanya vituko vyake kadha wa kadha, huku watu ama mashabiki kuonyeshwa kama kuchokwa na yeye hivi na kudiriki kusema kwamba hata hapendezi, yani anayoyafanya ni ya kitoto jamani. Unaambiwa binadamu kaa nao vizuri, ukizidisha tu mambo basi kitakachokufuata hapo ni kuambulia tu kichambo. Lakini sambamba na hilo, Esma Platnumz siku ya leo ameweza kutuvalia miwani ile ambayo imetoka kwa DX. Unafahamu siku chache zilizopita nilisogezea story nikakwambia Esma Platnumz jamani, kupitia kwenye Instagram page yake ametujuza kwamba amepokea zawadi kutoka kwa DX, na alichokisema yeye ni kwamba ataivaa wala hatoitupa, ila tu ameshangaza kwa sababu ex wake hiyo zawadi alimpa tu maelekezo akaikuta kule nje, ni zawadi ya miwani. Unafahamu kuna wengine huwa wanachukiana na maex zao kiasi cha kwamba wakiletewa zawadi hivi inakuwaga ni ngumu sana kuzitumia. Wengine wanawatupia huko huko. Yaani ukikuta tu zawadi imetoka kwa ex wako, basi unaitupa, unamwambia rudisha huko huko ulipoitoa. Hiyo inategemeana na ni kosa gani ambalo mlifanyiana, japokuwa ndo vile mara nyingi sana ukiona ex anakuja kuja hivyo jua kwamba anatafuta upenyo wa kurudi tena. Sasa Esma akili zake zilivyokuwa ndogo alisema kabisa mimi nitaivaa wala siitupi, naichukua. Na ni kweli kabisa leo ameweza kutushirikisha ama kutuhakikishia kwamba ni kweli ile miwani ameliichukua na leo ameitinga. Sasa baada ya kuivaa amesindikiza na ujumbe gani? Na je, ni kituko gani hiko ambacho amekifanya mpaka mashabiki kuanza kumjadili na kumwambia ana miguu kama nini sijui jamani? Esma Platnumz leo amejua kuchambwa. Mashabiki hawezi akakuacha salama kabisa. Mtu anamwambia eti Esma Platnumz ana miguu kama shock up, na hapo ameambiwa hivyo tayari kashajishuku, kwa sababu miguu yake mara nyingi sana watu wanapenda kuidis. Kwa hiyo aliona kabisa kwamba kutokana na aina ya nguo niliyoivaa leo, nguo fupi afu nimevaa raba, lazima tu moja kwa moja watu wataweza kuzoom kwenye miguu na kuanza kuniambia miguu yangu kama nini sijui. Kwa huko ameweza kupokea comments za vichambo, lakini pia wengine wanamwambia hiyo kazi anayoifanya yeye ama iko kitu ambacho anakifanya hakimpendezi. Yaani unafahamu yeye ni mtu ambaye anauza vitambaa, yes. Kwa hiyo sometimes huwa ili kutangaza biashara inabidi na wewe ufanye hivyo ili watu wakiona kwako kimekupendeza, kimekuvutiaje, basi na wao wanapata hamasa ya kukinunua. Tumeona hata kwa Faima namna ambavyo anafanya, naye vile vile anauza nguo, lakini pia tunaona hata kwa Hamisa Mobetto namna ambavyo biashara yake yeye anaifanya yeye kama yeye, anatangaza mavazi yake yeye kama yeye, anashona vitambaa vipya vikiingia, mavazi mapya yakiingia, anakuwa anavaa yeye kutangaza biashara yake. Kwa hata Esma Platnumz naye nowadays amekuwa hivyo. Awali alikuwa anaposti tu vitambaa, lakini sasa hivi amekuwa anashona kabisa na kutangaza biashara yake hivyo. Lakini tumemwona hata Lulu naye sasa hivi anafanya biashara ya nguo. Nakumbuka kuna siku alitangaza fursa, alitoa mchongo kwa mtu yeyote ambaye anaweza kufiti kwamba awe yeye yani yeye Lulu asiwe anavaa hizo nguo ama kutangaza yeye. Yeye aitangaze tu ama aipromote page ya Drip by Lizzy, lakini hivyo kufitisha na kupiga picha hivyo kutangaza biashara na sio anafanya hivyo. Kwa hiyo kuna wengine wanaona kabisa kwamba hatupendezi kufanya hiki. Sasa ndo kitu ambacho ameambiwa hapa Esma Platnumz. Kupitia kwenye Instagram page yake ameweza kushare hiyo video kama kawaida yake, karibia kila siku huwa anafanya vitu vya aina hii katika harakati za kutangaza biashara yake ya vitambaa. Kwa ameweza kushona hapo kitambaa chake kipya, yeye akaandika, ila DX nimevaa miwani yako, kama umeweka ndere ndo zinaingia leo. Akapromote pale kitambaa chake kinapopatikana dukani kwake, lakini mwishoni akamalizia kwa kusema kwa herufi kubwa, miguu yangu ya banio la ugari muiache. Hapa alichapia baada ya kuandika banio akaandika manio, lakini kwenye ugali baada ya kuandika ugali ameandika ugari. Okay, lakini ujumbe umefika kwamba alikuwa anajua kabisa watu lazima wataidisi miguu yake. Alikuwa amemwambia, amesema kabisa kwamba miguu yake kama banio la ugali tuiache kabisa. Lakini huko anatuambia amevaa miwani ya DX, na ni kweli ameweza kuichukua hiyo miwani hapo na kuivaa hiyo miwani. Anamwambia ex kama umeweka ndere ndo zinaingia, kwa sababu kuna wengine wanakutumia zawadi tena bora hata hizo za kuvaa, kuna nyingine za kula humo ndani zinakuwa tayari zimenyunyuziwa vitu fulani hivi, ukitumia tu basi tayari moja kwa moja connection inarudi tena. Yani kama ulikuwa umpendi, kama ulikuwa una block kama nini, unafunguka mwenyewe. Yani taratibu kabisa unaanza kulegeza kamba, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kufikiria kwamba Esma alivyopost ile zawadi Alisema kwamba cha kushangaza sijui, yani hajui ex wake amepajuaje kwake na ameshindwa kuingia ndani kwa sababu yani alikuwa anamkataza sana, alikuwa hataki apajue kwake. Sasa imekuwaje amepajua? Ndo hayo hayo mandere sasa yamewekwa kwenye miwani hiyo, na njia imeweza kufunguka taratibu kabisa mpaka ex amepajua nyumbani kwa ex wake. Kwa leo ameivaa miwani yake. Sasa je, hii ni ex gani? Siku tujadiliana tukajiuliza hapa. Esma Platnumz amedate na wanaume kadha wa kadha tunaowafahamu, pengine wengine hatuwafahamu, lakini kati ya tunaowafahamu, je, ni ex gani ambaye yuko vizuri na Esma kiasi cha kumletea hii miwani? Msizwa hatujamuona siku nyingi sana. Yes, kusema kwamba yupo ndiye aliyemwagizia hiyo zawadi. Kwa ugomvi uliopo kati yake na Petimani, sidhani kama anaweza kufanya kitu hiki. Ama tu ni kiki za kusema ex. Comment huku amesemaje ukiunganisha hayo yote hadi ya ex, miguu na hivyo ambavyo anafanya hapo. Huyu amecomment akasema, shoga vimiguu sasa vimekomaa kama mcheza mpira wa Yanga. Kweli Mungu hakupe vyote, umenyimwa mguu wa bia. Huyu anasema ungetafuta mdada mzuri wa kukutangazia mavazi yako kwa sababu wewe haufiti kwenye hiyo idara dada. Samahani, lakini yale yale anakuambia ungetafuta mdada, yani Esma angetafuta mdada wa kumtangazia hayo mavazi yake kwamba akivaa kweli unaona kweli nguo imekaa. Kwa hiyo anamwambia haufiti kabisa kwenye hiyo idara, akamwomba samahani kwa sababu pengine inaweza ikamkwaza. Huyu akamwambia miguu kama shoka. Jamani, utani wa ngumi. Miguu kama shoka, yani miguu yake yeye Esma Platnumz imekaa kama shoka. Huyu anasema gym imekubali, umependeza. At least huyu kidogo amemsifia, lakini huku anasema kwamba uko njiani kurudiana naye huyo ex, shauri yako. Yani hivi anavyovipokea zawadi ni kwamba yuko tayari, yuko njiani kurudiana na ex. Huyu hapa akacomment akasema katika anyway, huyu alicomment hapa akasema leo umependeza, uvaegi hivi vigauni na raba ndio unadamshi. Anasema ila Esma mchafu hizo kochi sasa. Jamani, watu wa kuzumu vitu vya watu. Wewe anamwambia usio unavaa nguo fupi jamani. Yani asio anavaa nguo fupi kwa sababu ya miguu yake hiyo kama banio la ugali alivyojisemea yeye mwenyewe. Wewe anasema na tege zako. Na tege zake. Wewe anasema Yuda kazini. Yes, ndo jina ambalo wanamtambua sana Esma kama Yuda. Mwingine akasema kwamba unanichanganya sana na hivyo vigauni, maana nikishona hiki ushakuja na hiki, hela yenyewe ngumu kinoma. Huyu anasema hiyo ndo yangu, hiyo nguo ni yangu jamani, iliibiwa kumbe umevaa wewe na kuja kuichukua. Huyu mwingine akamwambia umepungua hadi raha. Yes, Esma Platnumz anafanya sana mazoezi, kwa hiyo kamwili kake kamepungua pungua. Huyu anasema Esma na Baba Taraji walipendana, wanapendana pia. Kwa hiyo nataka kutuambia miwani imetoka kwake au? Huyu anasema unajua kudeka Esma. Huyu anasema nimecheka eti miwani ya DIX. Huyu aliandika Msizwa kwamba hiyo zawadi imetoka kwa ex ambaye ni Msizwa. Huyu anasema miguu kama banio la ugali. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea huku. Watu wengi sana wamemsema Utege miguu kama banio la ugali, hapendezi, amtafute mtu wa kumtangazia biashara yake, ye hafiti na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa upande wako wewe una kipi cha kuweka hapa comment yako? Miwani imemfikia na ni kweli leo umeivaa. Namwambia kama umeweka ndere ndo zinaingia leo. Kama ex ameweka mavitu vitu yake ili mradi aweze kupata upenyo wa kurudi, basi ndo vinaingia leo. Je, wewe unaweza kupokea zawadi kutoka kwa ex na ukaitumia kabisa bila shaka yoyote? Lakini kweli hivyo ambavyo anasemwa yeye kwamba Esma Platnumz anajichetua, hapendezi na vinguo vifupi na kutangaza biashara, je, ni kweli? Lakini ukirudi kwenye miguu yake hapo, watu wako sahihi katika kumdisi ama kumchamba? Achilia komenti yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.